Sana TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Watukufu ndugu zangu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu subhana ambaye ametukutanisha katika tashihul mafahim, kusahihisha uelewa. Na leo hii insha Allah, kama nilivyowaahidi katika sehemu ya kwanza ya kauli 12 zenye utata za Sheikh Kasim Mafuta, kauli 12 zenye utata za Sheikh Kasim Mafuta, na tuliishia kwenye utata namba 3, na leo insha Allah tutaingia kwenye utata namba 4 ili tuone namna gani hizi kauli zenye utata Sheikh aje kutusomesha. Sheikh Kasim Mafuta insha Allah akija aje kutusomesha tunafanyaje katika hii hali, katika hizi kauli 12. Leo hii insha Allah utata namba 4. Utata namba 4 ambao insha Allah Sheikh Kasim Mafuta akija aje kutusaidia ni ile kauli aliposema hivi: lakini fatwa kama hiyo imetolewa na Al-Azhar Sharif chini ya Sheikh Ali Jad Al-Haq. Ali Jad Al-Haq, Sheikh ananukuu, ametoa fatwa kwamba hakuna ibra katika ikhtilafu al-matale, hakuna ibra katika ikhtilafu al-matale, na hasa hasa katika suala la Arafa hakuna ibra katika ikhtilafu al-matale, na hasa hasa katika suala la Arafa. Nataka nimkumbushe kitu kimoja Sheikh Kasim Mafuta hapa ambacho inshallah akija atakuja kukieleza pia. Kwanza nimwambie wewe Sheikh Kasim Mafuta huna ibra, yani huzingatii ikhtilafu al-matale. Mwezi wako wewe ni mwezi unaoonekana popote duniani, si mwezi wa masafa. Lakini ukumbuke Saudi Arabia wanazingatia ikhtilafu al-matale. Saudi Arabia wanazingatia ikhtilafu al-matale. Kwa Saudi Arabia hawapokei mwezi popote. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wewe ukiwa pale Maka, alafu ikawa kwa tarehe zako wewe za kimataifa ikawa ni mwezi pili, kwa tarehe za Saudi Arabia za mwezi wa Matale ikawa ni mwezi mosi, ni mwezi pili na mwezi mosi. Unatakiwa uwe makini sasa, utawashauri nini mahujaji ambao hao ni watu wa msimamo wako wa mwezi wa kimataifa na tarehe zinaachana. Mwezi 8 ya Umu Tarwiya kwake yeye mwezi 9 ya Umu Arafa, mwezi 9 ya Umu Arafa kwake yeye mwezi 10 ya Umu Nahari, mwezi 10 ya Umu Nahari kwake yeye 11 ya Mutashriki. Ushauri wako kwa nyinyi wenye msimamo huo ni nini? Utakuja pia kusaidia kwenye hilo swala kwamba nyie mna mwezi ambao hauzingatii matali, ni popote, bora muuthibitishe. Lakini Saudi Arabia wana mwezi ambao ni wa masafa maalum, wao wanaamini juu ya ikhtilafu al-matali. Kwa nyie tarehe zinaweza kuwa mbele, Saudi Arabia wako nyuma. Mnafanya nini hapo sasa kwa ushauri wa kiilmu wa kidini? Lakini sehemu ya pili ambayo ya kuiangalia zaidi, ile fatwa nilikwenda kujaribu kuiangalia. Nilipojaribu kuiangalia kuna kijieneo kidogo naona bora nikisome, alafu utakuja kusaidia wakati wa kuja kuweka sawa juu ya utata huu ambao tuite ni utata namba 4. Utata namba 4. Al-Azhar Sharif wana kawaida ya kuchapisha wao wenzetu zile fatawa na kuziweka katika kitabu. Utaratibu huo wanao. Sasa ukiangalia hapa katika hii fatawa ya Sheikh Ali Jad Al-Haq, ukiangalia katika ukurasa wa 569, ukurasa wa 569, ukiangalia vizuri kwenye fatwa hizi ambazo wenzetu hawa huwa wanakaa wenyewe wameziita buhuthu wa fatawa islamia fi qadhaya muasira, upekuzi, uchambuzi na fatwa za Kiislamu katika kadhia za kisasa, katika kadhia za kisasa. Ukimwangalia bwana mkubwa huyu kwenye ukurasa wa 569 kuna kapande kadogo mimi nitakanukuu, alafu inshallah wewe ukija utakuja kueleza maana yake nini kapande haka.
Kapande haya kanasema yara almu'tamaru, mkutano unaona hivi, la ibrata biikhtilafi almatali, hakuna mazingatio yoyote katika ikhtilafu almatali. Wa in tabaadat alaqalimu, yajapokuwa mbali majimbo, hata kama jimbo hili liwe huku, jimbo hili liko kule, ikhtilafu almatali ni ghairu mu'tabar. Yara almu'tamaru annahu la ibrata biikhtilafi almatali wa in tabaadat alaqalimu mata kanat mushtarakatan ma'a juz'in min lailati ru'ya wa in qalla, wakati wowote itakapokuwa kati ya jimbo na jimbo ni lenye kushirikiana katika usiku ule mwezi ulioonekana, hata kama watashirikiana usiku kidogo, yani kati ya jimbo na jimbo linashirikiana kwenye usiku, usiku wa huyu haujaisha, mwingine kishaingia usiku. Kama ikiwa ni hivyo, anasema hakuna ibra katika ikhtilafu al-matali. Lakini mwisho anasema wayakunu ikhtilafu al-matali'i mu'tabaran baina al-aqalimi allati la tashtariku fi juz'in min hadhihi al-laila, na itakuwa kukhtalifiana machimbuko mu'tabara ni kwenye kuzingatiwa baina al-aqalim, kati ya majimbo, allati, majimbo ambayo la tashtariku fi juz'in min hadhihi al-laila, hayashirikiani katika sehemu yoyote katika usiku huu. Kuna nchi imeona mwezi, nchi hiyo usiku wake unakwenda mpaka unaisha, hii nchi nyingine haijaingia usiku. Yani kuna eneo limeona mwezi, ndio maana ya nchi, eneo mwezi umeonekana, eneo hilo linaweza likamaliza usiku mzima, eneo jingine usiku wake haujaingia. Haya maeneo mawili ambayo yanawezekana eneo kuingia usiku mpaka usiku ukaisha, lile jingine usiku haujaanza, yakunu ikhtilafu lmatali'i mu'tabara, hapo inakuwa ikhtilafu lmatali ni yenye kuzingatiwa katika sura hii, kwamba hawa hawafuati ikhtilafu lmatali. Tunaomba kaji msaada, ukija uje kusaidia msaada. Vipi hazingatii ikhtilafu lmatali na huku anatamka wazi wa yakunu ikhtilafu lmatali'i mu'tabara baina alaqalimi allati la tashtariku fi juz'in min hadhihi al-laila, kati ya yale majimbo ambayo hayashirikiani katika sehemu katika usiku. Mafumu ya hapa ni nini? Kama ikhtilafu lmatali hawazingatii, mbona wanasema wanazingatia ikiwa kati ya jimbo na jimbo hazikutani katika usiku kabisa? Huyu anamaliza usiku ndio mwingine anaanza usiku. Hayo majimbo hayo ikhtilafu matali ni mu'tabar. Unaposema ghairu mu'tabar maana yake nini? Inshallah panapo hai na majaliwa, ukija utakuja kuondosha pia utata huu ambao ni vyema ili tuweze kujifunza. Utata namba 5 ni kuhusu wanaotangulia mchana wa Maka na wanaobaki nyuma ya mchana wa Maka. Utata namba 5 ni kuhusu ya wanaotangulia mchana wa Maka na wanaobakia nyuma katika mchana wa Maka. Sheikh Kasim Mafuta umesema hawa ambao sasa wako mbali na Maka kiasi ambacho watu wanaposema Arafa mchana wote ule, labda kutoka zawal mpaka ghurubu shamsi, kwao inakuwa ni usiku. Je, wafunge usiku? Ukasema la, watafunga kile kiasi watakachoweza katika mchana wao unaofuata. Watafunga kwa sababu tayari huo ni udhuru wa kisheria. Yaani mathalan leo hii huu mchana uliopita ni mchana wa Alhamisi, watu wamesimama Arafa. Watu walioko Amerika huko kwao ndiyo mchana wa Arafa, wameshaondoka. Kwao mchana wa Arafa wameshaondoka. Fungeni siku inayofuata, fungeni siku inayofuata. Maana yake nini? Maana yake fungeni wale ambao ni kabla, yani wale wametangulia, anaambiwa fungeni katika mchana unaofuata. Nukta hii muhimu sana kuizingatia. Sheikh Mafuta anasema hawa ambao wako mbali na Maka kiasi ambacho watu wanaposema Arafa mchana wote ule, labda kutoka zawali mpaka ghurubu shamsi, kwao inakuwa ni usiku. Tafsiri yake nini? Maana yake hawa wako nyuma. Saudi Arabia iko mbele kwa masaa, hawa wako nyuma. Sheikh Kasim anawaambia Fungeni mchana unaofuata. Sasa hapa tusaidiane kufikiri juu ya utata huu ili akija kuujibu tufaidike sote. Kawaida ya baada ya mahujaji kufika magharibi pale katika viwanja vya Arafat, lugha ya kisheria itwa hiyo itwa Lailatan Nahri, usiku wa Idi, maana yake usiku wa kuchinja. Kwa mchana unaofuata utakuwa ni mchana wa sikukuu ya Idi. Wale ambao walikuwa nyuma, wale ambao wakati hawa wanasimama Arafa hapa Maka, wale kule ni usiku. Hawa mahujaji wakiondoka Arafat, wale wakiamka, maana yake huku Arafat kushaingia Lailatun Nahari, usiku wa Idi. Tayari ni Idi kwa huo mwezi wa kimataifa, tayari ni Idi kwa hilo somo lako liloambia watu wafuate Maka. Hiyo ni siku ya Idi hiyo kaka. Siku ya Idi kufunga ni haramu kwa nafsi ya hadithi. Kwa hiyo eleweki kwamba kutakuwa na vitu viwili vinasuguana sasa. Huku wanatakiwa wale wafunge sunna ya Arafa kwa sababu hawakuipata, lakini huku nako ni usiku wa Idi. Kwa kuwa mwezi unaenea dunia nzima kwa mtazamo wako, kwa kuwa watu walioko nje ya Maka watakiwa mambo ya hija waangalie Maka kwa mtazamo wako, tayari wale watakuwa wanafunga siku ya Idi. Kwa kutakuwa na msuguano wa vitu viwili, sunna inawataka na haramu ya kufunga Idi inawakataza. Sunna inawataka na haramu ya kufunga Idi inawaambia msifunge kwa sababu ni Idi. Kwa ajili hiyo sasa utata huu utakuja kuuondoa kiutaratibu tu, kwamba wewe unaona watu wote wafuate mtazamo wa Maka pale katika uwanja wa Arafat. Hawa bahati mbaya ni usiku, na ndio maana hawakufunga Arafa. Hawa ikifikia sasa wataka waanze kufunga ni mchana, wale kule wameingia usiku wa Idi. Na hadithi inakataza anayefunga siku ya Idi amemuasi Abul Qasim. Sheria haitaki watu kufunga siku ya Idi. Hawa na vitu viwili vinasuguana, sunna wanaitaka na kuna haramu ya kufunga Idi. Uje utusaidie wafanyeje hawa? Lakini utusaidie tena msaada tu. Lakini wakati hawa wa Arafa pale mahujaji walipokuwa hawapo, wakati mahujaji wanapokuwa hawapo katika viwanja vya Arafa, tayari kwa mtazamo wako ule wakati wa kufunga Arafa haupo. Tayari kwa mtazamo wako ule wakati wa kufunga Arafa haupo, kwa sababu wewe umehusisha saumu na kisimamo. Anayefunga kabla au baada, akifunga kabla anafunga wakati wa Arafa bado, akifunga baada anafunga wakati wa Arafa umekwisha. Kwa hiyo hawa watakuwa wanafunga wakati ule, wakati wa Arafa haupo, kwa sababu mahujaji hawapo uwanjani. Tunaita qadha, yani Arafa ya qadha, wanalipa. Je, watapata thawabu? Kwa sababu wanafunga Arafa wakati wa kufunga Arafa haupo. Yani unafanya ibada inayohusiana na tukio fulani wakati hilo tukio halipo. Sehemu hii uje uiweke wazi kwamba thawabu watapataje wakati wa kufungia Arafa haupo. Swala sio kwamba eti Arafa yasimamwa, wakati wenyewe ndio haupo, umeshaisha. Kwa sababu wakati ni wakati mahujaji wako uwanjani, na hayo ndiyo maelezo yako. Kwa sehemu ile ya kwanza ile kwamba wanafunga siku ya Eid na huku nako wanafunga sunna ya Arafa, utakuja kutusaidia. Lakini sehemu ya pili wanafunga wakati ule, wakati wa kufungia haupo. Je, saumu yao itapokewa? Hiyo ipo tutakusaidia panapo uhai na majaliwa katika sura ya utata huu. Huu ni utata gani? Ni utata wakati mahujaji wameshaondoka Arafat na hawa watu wa nyuma hawa sasa wameingia siku ya Arafa, lakini Arafa yao, Arafa ya Maka hakuna, watu washaondoka uwanjani. Watapataje saumu ya Arafa? Umesema ni udhuru. Haya, tuja tuungoje huo udhuru, kisha mimi nitasaidia nini maana ya udhuru kisheria. Utata namba 6 sasa. Sheikh Kasim ukasema tena watu walioko huko Australia kwenye visiwa vya Fiji mbali kabisa huko, wakati wao tayari mchana ushaingia wa tarehe 9 Arafa, Huku watu wanasimama Arafa, wao kwao umeshaingia mchana wa tarehe 10. Sawa sawa. Twawaambia, na kunukuu mimi, twawaambia ule mchana wenu uliotangulia, twawaambia fungeni hivyo hivyo kwa sababu ndiyo uwezo wenu. Fungeni hivyo hivyo kwa sababu ndiyo uwezo wenu. Haya, hawa wanafunga Arafa wakati mahujaji hawajenda katika viwanja vya Arafa. Sheikh Kasim, liangalie vizuri ndugu yangu hilo. Hawa wanafunga Arafa wakati mahujaji hawajenda katika viwanja vya Arafa, maana wao wako mbele kimasaa. We unawaambia fungeni hivyo hivyo. Ukiwaambia fungeni hivyo hivyo, swali, wanafunga saumu gani? Kwa sababu kama ni saumu ya Arafa, Arafa haiingii mpaka mahujaji wa uwanjani. Ndio maneno yako hayo. Vinginevyo utanazal, urudi chini uje kwenye kauli yetu kwamba Arafa mwezi 9, mgogoro haupo. Lakini kama unasema Arafa wafunge wakati wao wako mbele, mahujaji hawajafika uwanjani, unaivunja kauli yako mwenyewe. Watakuwa hawa wanafunga wakati ule wakati wa saumu haujafika. Ili wakati wa saumu ufike ni mahujaji kuwepo uwanjani, na uwanjani mahujaji hawajenda. Wakifunga hawa watalipwaje wakati muda wa kufunga saumu haujafika? Huu ni utata, insha Allah utakuja kuutatua vizuri baadaye. Sasa basi, kuna suala la ibada kupokewa, na ibada zina kawaida, ili zipokewe kunakuwa na utaratibu wake. Mojawapo ni ibada kuifanya ndani ya wakati, na wewe umetengeneza wakati mzuri wa saumu ya Arafa, ni wakati mahujaji wako uwanjani. Ikiwa mahujaji hawajenda uwanjani, tafsiri yake ni kwamba wakati wa ibada husika haujafika. Ukiwaambia fungeni, manake unawaambia fungeni nje ya wakati, watalipwa vipi? Utata huu insha Allah utakuja kuutatua baadaye. Jawabu lako wewe unasema hawa ni watu wa udhuru, wamepewa udhuru hawa. Nataka nikusaidie Sheikh Kasim, anayepewa udhuru ni mtu, anayepewa udhuru ni mtu. Hawa watu hawana tatizo lolote, wapaje udhuru? Aya yako unayoitoa juu ya msafiri, juu ya mgonjwa haikubaliani hapa, kwa sababu mgonjwa ni yule mtu mwenyewe, msafiri ni yule mtu mwenyewe. Kadhia iliyoko hapa ni wakati, sio mtu. Kadhia iliyopo ni wakati gani wa saumu ya Arafa, ndio kadhia iliyopo. Sie twasema wakati wa Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Mahujaji wameenda, hawakwenda, wamerudi, hawakurudi, hiyo tayari Arafa tayari. Wewe wasema hapana, Arafa ni wakati mahujaji wako pale uwanjani. Tunachogombea ni wakati, hatugombei sifa za wanaofunga. Ukisema unampa mtu udhuru, maana yake unamzungumzia ule mfungaji mwenyewe. Kadhia ya hapa sio ya mfungaji mwenyewe, kadhia ya hapa ni wakati. Kwa hiyo unapompa udhuru unastaajabisha kama mwalimu kuhusisha masala ya wakati na masala ya mtu. Ukisema huyu ni mgonjwa, huyo ni mtu. Ukisema ni msafiri, huyo ni mtu. Ukisema jua halijazama, huo ni wakati, hauhusiani na huyu, unampaje udhuru? Lakini hoja iliyoko mezani hapa, tayari hawa ambao wako mbele ya wakati unataka wafunge wakati wa ibada haujafika, watalipwa? Hapo ndo penye mgogoro. Ambao ule mfano wako ule wa mtu kafunga asikakosea nini, haya yale mambo ya usiyafanya yale. Wewe talibul ilm bwana, usilete habari zile zikakuharibia sifa bwana. Wewe mwalimu ambaye unaaminika, lazima uwe makini. Nirudie kusema Sheikh Kasim Mafuta kwenye kulijibu swali hili anaeleza juu ya kuwapa udhuru, fattaqullaha mastata'tum. Nilipomwambia mimi, wewe umewaambia wapumzike hawa, akabadilisha maneno, na mimi simlazimishi kwamba hawa watafunga kwa udhuru, wana udhuru hawa. Jawabu, hawa hawana udhuru, kwa sababu hawa hawana matatizo. Udhuru unamhusu mtu, ila hawa wanatafuta wakati wa kufunga. Wewe ule wakati umewanyima. Ulipotaka wakati wao uoane na Maka ndio umewanyima wakati. Ungewaachia wakafunga kupita mwezi mwandamo, wakati hawa watakuwa nao. Sasa hapo ndio pahala pa kuangalia. Sasa hapana habari ya udhuru hapa. Hiyo ndio sehemu ya kuangalia kwa mujibu wa sheria katika utata huu wa namba 12.
Kwa ajili hiyo, zile nchi ambazo usiku wao unawahi au usiku wao unachelewa zinapishana Saudi Arabia, hazitopata Arafa katu. Na mimi nilisema sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sheria zinazoonyesha kwamba zinaenea dunia nzima. Ukitengeneza mfumo wengine wakakosa, tayari mfumo wako umeukosea. Sheikh Kasim, mfumo wako umeukosea ndugu yangu, rudi nyuma, kwa sababu hawa watakosa Arafa wale wa mbele na hawa watakosa Arafa wale wa nyuma, wote wawili watakosa Arafa. Acha habari ya kuwanyima watu wakati. Mimi nikuhusie tu kwamba tanazal kwenye hili, kwa sababu kitanazal itakuwa ni kheri kwako. Hawa watapata Arafa kwa mujibu wa tarehe, wasipate Arafa kwa mujibu wa kuoana kusimama. Utata namba 8. Utata namba 8 ambao tulikuwa tukilizungumzia hili swala. Sheikh Mafuta anasema utata namba 8, utata namba 9, kwa sababu huu ni suala la wale ambao tayari wameshaondoka. Utata huu namba 9. Narudia hivi, hawa namba 8, namba 9, hapana namba 7, namba 8. Unaposema mchana tarehe 9, usiku wa tarehe 9, mchana wa tarehe 9, usiku wa tarehe 9. Kuna kinukta hapa ni muhimu sana kukielewa. Kuhusu utata, Sheikh anasema watu wako huko mbali kabisa Australia, visiwa Fiji huko, wakati wao tayari mchana ushaingia tarehe 9. Neno hili nataka ulisike Sheikh Kasim. Mchana ushaingia tarehe 9, Arafa huku bado watu ni usiku wa kuamkia Arafa, wameshaingia usiku wa tarehe 10. Angalia, tarehe 9, tarehe 10. Lugha hii ukiitamka wewe yatakiwa kuiangalia vizuri kwamba tarehe 9, tarehe 10. Angalia vizuri neno hilo. Ukisema tarehe 9, tarehe 10, maana yake tayari umeshahama kwenye ile hoja yako ya zamani. Hoja yako ya zamani wewe ni habari ya watu kuwepo uwanjani tu, wala huangalii tarehe. Lakini hapo sema tarehe 9, tarehe 10, uwe makini. Unaposema tarehe 9, tarehe 10 usiku, je, 9 Arafa, 10 ni kuswali Idi au 10 ni kuchinja? Ile hoja ya Arafa ni kusimama, unaiondoa? Ile hoja ya Arafa ni kuwepo uwanjani watu, ndio siku ya Arafa, unaiondoa? Katika mazungumzo yako kuwaelezea hao watu wa uko Fiji ni kwamba wale kule tarehe 9 huku tarehe 10 wale wametangulia, kwa hiyo wafunge hivyo hivyo. Je, ile tarehe 9 tarehe 10 maana yake unaitafuta Arafa kwa tarehe sasa. Je, ile hoja yao kwamba Arafa ni watu kuwepo mahujaji pale yauma yaarifun, unaiondoa au unaiacha? Unao ni utata ambao inshallah panapo hai na majaliwa ukija utakuja kuweka wazi zaidi. Namba 9, Sheikh Kasim Mafuta ametuambia kwamba Uislamu ni swaleh katika kila zama na katika kila mahala. Uislamu ni swaleh katika kila zama na katika kila mahala. Kwa ajili hiyo basi, Uislamu hauna tatizo kwenye zama zozote, kwenye eneo lolote. Uislamu unafanya kazi na sheria zake zinafanya kazi. Kama tutafuata msimamo wa kuunganisha swaumu na mahujaji, swaumu na mahujaji, wale watu wa usiku watakosa, wale watu wanaoacha Saudi Arabia watakosa. Wako wataufunga kabla ya muda, wako wataufunga nje ya muda. Narudia, Sheikh Kasim Mafuta, umetuambia Uislamu ni swalehe katika kila zama na kila mahala, na Uislamu tayari unafanya kazi popote. Sasa hizi nchi ambazo zinaachana na Saudi Arabia katika mchana, imma kutangulia imma kurudi nyuma, nchi hizi haziwezi kupata Arafa kwa msimamo wako wewe. Kwa nini? Kwa sababu ikifikia wale ni kusimama, hawa huko ni usiku, ima wa mbele au wa nyuma. Kwa msimamo wako wewe, wale watakosa saumu ya Arafa, ima watafunga Arafa bado au watafunga Arafa imekwisha, na mfano tumeutoa hapo nyuma. Na wewe umesema Uislamu Ni swaleh, yani unafanya kazi kila zama na kila wakati. Je, huoni kwamba msimamo huo wako sio sahihi? Ili ubadilishe msimamo, njoo kwenye msimamo huu. Msimamo huu kwamba Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3, huu ni swaleh, kwa sababu msimamo huu unamwezesha kufunga Arafa ambaye masaa yake na Maka yanakubaliana, anaweza. Ambaye masaa yake na Maka hayakubaliani, anaweza. Lakini msimamo huu wako wewe, yule ambaye masaa yake na Maka hayakubaliani, huu ni mchana, huu ni usiku, hapati Arafa. Je, huoni ni muhimu wewe kutanazal, kubadilisha msimamo? Na nukta hii ninatia tamaa kwamba wewe Sheikh Kasim, kuna mambo fulani Mungu amekupa, mshukuru Mungu wewe. Niliwahi kusema huko nyuma kwamba nimesoma katika kitabu fulani ambacho amekiandika Sheikh Kasim Mafuta, akatanazal juu ya kitu alichokosea. Kwa hiyo mimi napata tamaa kwamba nikimuelewesha Sheikh Kasim akielewa, anaweza kubadilisha baadhi ya mambo. Sheikh Kasim, umetuambia Uislamu ni swala katika kila zama na katika kila hali, katika kila mahali. Lakini msimamo wako wewe wa kufunga saumu ya Arafa kwa kuangalia mahujaji walioko uwanjani, msimamo huo unawanyima Arafa wale ambao wakati wao uko mbele nyuma ya Saudi Arabia, na wale ambao wakati wao uko nyuma mbele ya Saudi Arabia. Lakini ukirudi katika msimamo wetu sisi, wale wanapata Arafa wa mchana wanapata, wa usiku wanapata, kwa maana ya kwamba wataacha usiku upite waje wafunge kesho yake, wanapata vizuri tu, kwa sababu wanaangalia mwezi 9 mfunguo 3. Je, huoni kwamba msimamo wako sio sahihi? Ili ugeuze urudi nyuma ufuate msimamo huo mwezi 9, ili maana yake Uislamu uwe ni swalihi kweli? Maana kwa sasa sio swalihi, unawafungisha watu nje ya wakati na pisha na wengine unawafungisha kabla ya wakati. Huoni kama swalihi ni msimamo huu? Hiyo ndio nukta ambayo insha Allah panapo hai na majaliwa utakuja kuifafanua vizuri, na mimi nina imani kabisa kwamba Sheikh Kasim Mafuta atalitatua hili na kulieleza vizuri. Kuhusu nukta ya 10, ambayo ameieleza yeye kwamba Uislamu bwana una ahkamu taklifia na ahkamu alwadhiia. Sasa hawa ambao wako mbali na Maka, hawa watafunga mchana unaofuata, na wale ambao pia wako nyuma na Maka watafunga katika mchana unaofuata. Kwa hawa wawili wote wawili wana udhuru. Hawa wote wawili wana udhuru. Nukta hii nataka nimfahamishe ndugu yangu Sheikh Kasim Mafuta. Aya unazosoma kuelezea udhuru, ukisema udhuru tu, sema fattaqullaha mastata'tum, maana yake unamzungumzia huyu mwenye udhuru. Na hawa watu ambao kwao ni usiku na wengine ni mchana, hawa hawana udhuru. Hawa hawana udhuru. Udhuru ni kitu kinachomgusa mtu, ndio udhuru. Kwa ajili hiyo hawa hawana udhuru, umesoma aya mahala sipo. Hawa hawana udhuru, umetoa mfano usiostahili. Hata mwenzako mmoja alipokuwa na nia ya kukusaidia, yeye alitaka watu wasifunge kabisa, akatoa mfano akasema ni kama vile mtu anayepata kusali rakaa mbili msikiti mtukufu wa Maka. Hiyo ni fadhila ya Mungu ampa mtakaye, we msikiti kule hakuna. Maana yake huyu huku atakosa kufunga Arafa huyu. Lakini elewa wazi kwamba ukishasema hivyo kwamba asifunge unakosea tena, na ukisema afunge nje ya muda unakosea, ukisema afunge baada ya muda unakosea. Atakiwa afunge ndani ya muda. Muda wake lini? Tasiu min Dhulhijja, popote alipo mtu. Sasa unaposema kwamba hawa wana udhuru, mimi nakukumbusha usisome aya, usitoe mfano kisha ukasema udhuru, wakati neno udhuru halimgusi mtu. Unapogusa wakati, wakati sio udhuru, kwa sababu wakati hauhusiani na istitaa ya mtu. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mungu kiasi mnachoweza. Maana yake istitaa ipo kwa mtu na mtu hamiliki wakati. Sehemu hii insha Allah panapo hai na majaliwa, namuomba Allah akufungue ili uondoshe ile kauli uliyotoa wewe mwenyewe. Nimalizie dakika chache kuhusu swali langu ambalo nimelielekeza kwako Sheikh Kasim Mafuta kwamba kufunga Kuwafikiana na Arafa na kufunga kunaanza alfajiri kunaisha magharibi, lakini Arafa inaanza adhuhuri inamalizika alfajiri. Wewe ukajaribu kusema kuwauliza wanafunzi na kwamba wasicheke, kwani mtume kazaliwa saa ngapi au kazaliwa lini, ukanitaka mimi nijibu. Sitaki sehemu hiyo niseme, kwa sababu nikisema inatia aibu kwa mwalimu. Ila mimi nataka nikumbushe katika kufananisha kuna mushabbahu, mushabbahu bihi na wajhu shabahi. Katika kufananisha kitu chochote kile kuna mushabbahu anayefananishwa, mushabbahu bihi anayefananishiwa, wajhu shabahi na ile njia unayofananisha. Unataka hiki na hiki kifanane katika nini? Kama unakusudia kwamba mtume kazaliwa alfajiri tu mara moja, kiswaumu ni mchana mzima, hii swaumu imetajwa yaumu. Yaumu ni dharfu, dharfu zaman. Yaumu ni dharfu zaman. Kwa tayari iko nafsi, dhaka yaumun ulitu fihi, tayari ile yaumu ishaingia pale. Huwezi kuhusisha hilo na kauli yako wewe. Kauli yako wewe itakuwa na mushkil, kwa sababu mtu anafunga alfajiri, lakini swaumu inaanza alfajiri. Wuqufu Arafat kwa kauli aljumhur uliosema mwenyewe ni baada zawal. Sasa hii saumu ya alfajiri mpaka baada zawal atakuwa anafunga wakati haujaingia. Hii ni nukta ya msingi sana. Swala si kwamba saumu haianzi katikati, saumu imeanza kabla ya wakati. Yaani Arafa kwako wewe haingii mpaka mahujaji waanze kuwepo Arafati, na mahujaji wanakuwepo Arafati baada zawal, wakiwahi wanawahi nje ya muda kwa sababu ya usafiri. Je, hawa wa asubuhi wanaofunga watalipwaje wakati wanafunga nje ya wakati kwa mtazamo wako? Hapo ndipo penye mushkeli kakaangu hapo. Kaa chini, mushkeli huo utatue, jamii itasubiri. Watafungaje nje ya wakati halafu wapate thawabu kwa sababu wanafunga alfajiri? Alfajiri wakati wa Arafa bado. Arafa inaingia baada zawal. Ikiingia baada zawal ndio Arafa imeingia na hawa wanaweza kufunga. Watalipwaje na wamefunga nje ya wakati? Hapo ndio mahala pa kutulia ili kuhamia kwenye msimamo huu mwingine mzuri zaidi. Utata wa 12 nimalizie kwamba kuna mahala Sheikh Kasim umezungumza kiubinadamu, si tu umeteleza, naita labda umesahau ya nyuma na ya mbele, niite hiyo kama mwanadamu umesahau. Unasema hivi na kunukuu, mimi ninachokinasihi kwa ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Arafa. Waislamu hivi sasa wanazungumzwa katika viwanja vya Arafa, na hili sisi twalijua, twafahamu, taarifa tulikuwa nayo tangu mwezi mosi, mwezi ulipoandama. Fursa hii tusiipoteze. Haya maneno yako mwenyewe, narudia maneno yako Sheikh Kasim. Mimi ninachokinasihi kwa ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Arafa. Waislamu hivi sasa wanazungumzwa katika viwanja vya Arafa, na hili sisi twalijua, twafahamu, taarifa tulikuwa nayo tangu mwezi mosi, mwezi ulipoandama. Fursa hii tusiipoteze. Haya maneno yako nimekunukuu na ninayo kwenye clip. Sasa najua Sheikh Kasim, kumbe unaifahamu Arafa tangu mapema, tangu mwezi ukiandama Arafa unaifahamu. Sasa hii tuite kauli qadim, tuite kauli jadidi, tuite nasikh, tuite mansukh. Hii kauli hii inayoonyesha uwazi kwa upe kwamba unaitambua Arafa tangu mwezi ulipoandama. Wakati we Arafa umesema unaitambua pale ambapo mahujaji wako uwanjani. Je, hapa tufanye, tuite hii ni kauli qadim, tuite ni kauli jadid, tuite nasikh, tuite mansukh, ili mjadala wetu uweze kuleta faida zaidi. Baada basi ya kueleza hizi kauli tata 12 ambazo matarajio yangu inshallah Sheikh Kasim Mafuta atakuja kuja kustatua moja moja kwa nia njema, moja moja kwa nia njema. Ni kuahidi tu insha Allah, baada ya kumaliza hizi kauli 12, insha Allah muda wetu mwingine nitakuja kuwaletea sasa ufafanuzi wa vile vitabu ambapo Sheikh Kasim Mafuta anavitaja kama hoja ili tuviweke mezani, Ni kweli vitabu vinamuunga mkono au vitabu vinamtaka yeye afuate Arafa mwezi 9 kwa maana ya muandamo? Insha Allah tukutane mimi na wewe kwenye wakati mwingine. Muda hauniruhusu kuendelea kwa sababu muda umekwisha sana, lakini na imani katika sehemu ya pili hii ya hizi kauli tata 12 za Sheikh Kassim Mafuta, tutamsubiri yeye mwenyewe aje aziweke waziwazi, na sisi tuko tayari kupokea. Kwa Sheikh Kassim, ndugu yangu, tuko tayari sisi kupokea majibu utakayoyatoa ili tuweze kufaidika na somo letu hili la Arafa. Mimi ni mtumishi wako Mwenye Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Inshallah mpaka wakati mwingine, wassalamu alaikum wa ila liqa.